Ni mke wangu, huwezi amini. Tangu saa 1 tunapanda kitandani mpaka sasa hivi sijafunga jicho langu. Mpaka sasa hivi saa 8 na sisikia hata usingizi.
Sasa naye makoti na miwani tena jamani, kweli? Bala gani huku sasa?
Na labda nikwambie kitu kimoja. Haya mawani au haya makoti sijavaa bahati mbaya, nimeyavaa makusudi kabisa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia siku hizi tuna siku ya 5, mke wangu, tuna siku ya 5. Tunalala tunaamka, tunalala tunakula, tunaamka. Na ukijaribu kuzingatia, mimi nakula sana miogo, nakula sana karanga, na mboga yangu pendwa ni maziwa ya mtindi. Wewe unafikiria hapo kinachoendelea kitu gani? Mbinu ambayo nimegundua ni kwamba nikivaa ya mawani, ubwege akiangalia, akiamka, akiangalia, anajua baba kalala. Nikivaa ya makoti, akiamka anaona baba amelala na nguo, hamna kinachoweza kuendelea. Kwa hiyo ndo mbinu ambayo nilikuwa naona tuitumie.
Atakuwa amelala kweli sasa hivi huyu?
Oh, amelala hajalala atajua mwenyewe. Vipi baba yako siku ya 5 amechangamka, wewe unaanza kuleta mambo yako ajabu. Ulale huko baba yako achangamshe.
Wema, nini lakini?
Joto, hewa zangu hamsikii joto. Joto kweli kweli. Mimi nalala hivyo hivyo na joto. Mimi hata siwezi.
Sawa. Wewe unataka kuniua fresh. Wewe mako unataka kuniua kabisa mwaka huu. Sawa, niue tu fresh tu. Mimi sina, niue tu ulizike na nafsi yako. Niue tu baki yatima. Sumpania kuniua. Niue tu. Wewe vipi? Niue tu.
Wema, kalale bwana, kesho shule mwanangu.
Yaani mimi nikalale pale. He. Ungekuwa wewe kuweza? Wewe kuweza? Na joto hili lote mimi nikalale pale. Labda wewe sio Wema mimi. Yaani sio Wema mimi kabisa. Yaani sio mimi.
Kelele. Wema. Hem, kalale kule mamako mpaka akufinye wewe. Mbona unakuwa mbishi? Mpaka mamako akufinye? Eh?
Nakumbuka ile kesi yetu.
Kesi gani sasa?
Najizima data eh. Najifanya umesahau eh.
Hivi mna kesi gani wewe na mwanao kwanza?
Nani? Mimi na mwanangu hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote, tuko vizuri na tunapendana mimi na mtoto. Cheke cheke tu.
Eti Wema, una kesi gani na babako?
Wewe na wewe cheke. Na si ucheke, cheke cheke. Changamka tena. Hatuna kesi yoyote. Hatuna kesi yoyote, mimi na huyu tunapendana vizuri kabisa na hamna wasiwasi wowote mke wangu.
Maana siku hizi hata siwaelewi.
Na hamna. Kwanza mimi tunapendana. Wema, nani? Hamna kesi yoyote. Wema, twende tukacheze nje mwanangu. Mimi na mwanangu tunapendana tu. Wema mwanangu. Twende tukacheze nje.
Wewe, toka tu unacheza na mtoto usiku.
Ni nani tunaenda tunacheza tu.
Usiku huu na mwanao kweli sasa hivi unatoka naye nje.
Wala haina shida Wema, twende ongoza nje.
Afu humu ndani siku hizi siwaelewi elewi. Msije kama niletea mafigiri figiri humu ndani.
Hamna, wala usina wasiwasi. Tunaenda kucheza. Tukacheze.
Ai.
Wema, wewe usingizi sio kwamba huna. Wewe najua usingizi unao vizuri tu na yani najua kabisa hapo usingizi unao vizuri tu ila kujifanya komando. Okay, anyway, Wema nisikilize. Tufanye kitu kimoja. Naomba tu nisamee. Yaani tufanye tu nisamee tu yaishe. Kwa sababu naona kama siku ya 5 hiyo Wema hulali. Sasa kweli ndo mambo ya kunifanyia hivyo kweli? Baba yako kweli mambo ya kunifanyia kama hivyo? Kwa sababu naona kama siku ya 5 hiyo Wema hulali. Jicho kavu. Mwanangu, kwa nini hulali unakuwa unanikomesha kama hivyo? Basi ulale hata siku moja basi. Hivyo unakuwa unashindwa kuwa hata na chembe ya huruma. Mimi nisipokuwa na huruma na nyinyi mtakula kweli hapa? Hasa kweli 5,000, mimi nimekwambia hivi 5,000 yako mimi nitakupa Wema. Mimi nisikilizie, kuna mchongo tunausikilizia hapa katikati. Nikipata tu hela yako nakupatia. Okay, anyway. Wema nisikilize. Naomba nisamee basi. Hii game iishe tu. Naomba nisamee, mambo yaishe basi.
Na mimi sio kwamba hela yako sitakupatia. Mimi hela yako nitakutafutia. Si nimekwambia kuna mchongo na usikilizia. Wewe mwenyewe unaelewa mimi michongo mingi. Nitakupatia tu 5,000 yako, si 5,000 ilibaki.
Mimi sitaki. Ninachotaka hela yangu. Bila hivyo mwezi mzima silali. Niko mwa. Utateseka tu mwaka huu. Hapo nilipe hela yangu kesi iishe.
Kwa nini nisipokupa?
Na ubwaga. Licha ya kuwa bwaga, silali mwezi mzima na utateseka sana. Yaani ndo kwanza asubuhi, hata mchana haijafika.
Unajua yani nasikia uchungu, nasikia uchungu. Hivi unajua ninavyoheshimika, watu wanavyoniheshimu huko mtaani. Nikipita wanajua Hafsa kapita. Nikipita dalali mkubwa kapita. Mimi naonekana bwege saa 8 ya usiku nimetoka nje nabishana na kitu hapa hata kwenye mkono wa kijai. Wema kweli? Wewe unanifanyia ukatili wa namna hii? Wema kweli? Mimi nisingechangamka usiku kama hivi mida hii nisingechangamka, wewe ungepatikana. Kweli kabisa. Wema unanipanda kichwani.
Yaani mimi hapo sitaki kitu chochote, nachotaka ni hela yangu.
Nashindwa mimi kulala kisa mapenzi, na sio kwamba mapenzi labda mwanamke ananisumbua. Kitoto hapa hata hakijai. Wema wewe unanisumbua. Saa 8 hii mimi nimekaa nje kama bundi. Kisa wewe. Mimi nimechangamka. Sasa nisikilize. Naona kama nabishana na kitu ambacho kitu changu. Yaani nabishana na kitu changu. Wewe nisikilize. Wewe bwege nisikilize. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Alafu mtoto wa juzi tu. Nisikilize. Unataka utaki. Naomba hii kesi iishe. Unanidai unidai, ile deni lifute na ole wako useme, huu mdomo wako nitaukata huu. Bwege mkubwa wewe. Na wewe bado mtoto kabisa kwangu.
Ae, umevuka mipaka mpaka sasa hivi unafikia jeuri ya kunifinya mimi, si ndio? Sasa ngoja nikuoneshe.
Wewe nani wewe mtoto wewe kenge mkubwa.